Guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV Online, na leo ni siku moja amazing sana ambao tumekutana na Brother Cheche ambaye ni mtu anafanya vitu vizuri hapa kwetu Kempo akiwa kama producer, na tutapiga naye mastori mawili matatu ili aweze kutuelezea kile ambacho anacho na ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Eh bana, mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Usalama?
Salama kutosha.
Unyama?
Unyama mwingi.
Cheche TZ. Eh bana, umetisha sana mzee.
Ah, asante sana.
Yeah, tunakujua kwamba Cheche TZ ni mtu ambaye alikuwa kwenye lebo. Tukisema lebo ina maana kwenye timu ambazo zilikuwa zinafanya mziki kama Midoshi, ikiwemo Bana Ponga, na mpaka sasa hivi unaweza ukatuambia kitu gani wewe kutoka Midoshi na mpaka Bana Ponga kwanza kwenye lebo mbili hizo?
Kwanza ukisema kuhusu Midoshi, yani Midoshi mimi ni mwanafamilia. Yaani yenyewe naweza nikaingia kwenye lebo yote lakini bado niko Midoshi, niko Aso Music.
Mwanafamilia.
Aso Music ni familia ambazo zimesababisha Cheche aonekane kuwa kama Cheche. Kwa hiyo hizo zingine zenyewe naweza nikaacha juu, zenyewe zimenifahamu kupitia hawa watu, kwa kupitia hizo lebo mbili, Aso Music na Midoshi.
Oho. Kwa hiyo unasema wewe ni Aso Music Blood, Midoshi Blood, au sio?
Ya damdam.
Dam dam.
Yes.
Ukisema kwamba hupo Blood, sasa hivi upo maeneo gani mengine tofauti na hizo lebo zingine?
Yaani sasa hivi niseme naishi mle mle, niko Midoshi, niko Aso Music.
Upo Aso Music.
Yaani tunaanza Aso Music tunafuata Midoshi.
Ah.
Midoshi team mimi na Diki tu sasa hivi.
Wewe na Diki tu.
Tu basi, yeah.
Oh, basi poa. Umesikia kwamba Brother Cheche ni Blood Midoshi, Blood Aso Music. Yeah, tukiachana na hilo, tambua kwamba Brother Cheche ni mtu ambaye tumesikia skendo zake akisapoti msanii ambaye anafanya vizuri hapa kwetu Kempo, ambaye ni dogo anaitwa Mokis. Je, wewe na Mokis mna mahusiano gani brother?
Mokizi ni mdogo wangu ambaye tunamsupport humu, uongozi wake ni watu ambao waliniface mimi tufanye kazi kumsimamia dogo. Kwanza dogo tulianza msupport sisi kama sisi. Akajitokeza kiongozi wa kumsupport na ndio mpaka sasa hivi tuko naye. Blaza bosi wangu mkubwa mwingine anaitwa Zasta the Boss. Then ndio tunamsimamia dogo Mokizi. Yeah, hivyo.
Kwa nini mjachagua dogo mwingine mpaka mchukue dogo Mokis?
Mokizi ni dogo ambaye anajitafuta na anapenda muziki. Kwa hiyo wapo wengi ambao wanapenda muziki lakini hawajui kujitafuta. Tuliona dogo anaweza kujitafuta, ndio tukaamua tuishi naye hivyo.
Okay, kulingana na hilo mmechagua dogo Mokis, angali mlikuwa bado hamjawa na support. Ina maana ilikuwa inatokea kwamba hata kila chako cha mfukoni unatoa ili dogo afanye video, ama mlikuwa mmeshaongea na director mwenyewe mnafanya video zenu?
Yaani kwamba sisi tulikuwa tunatoa pesa za mfukoni bro. Mimi nafanya production yangu, yani hiyo nakumbuka nilikuwa niko Bana Ponga amerekodi nyimbo ya kwanza inaitwa My Life.
Si. Alright.
Mimi ndo nimehangaika pale. Juma Mboto alitoaga pesa lakini kuna marekebisho ya ngoma. Kwa hiyo mimi ndo nilisimamiaga vyote hivyo. Alifanya ngoma ya pili, mimi ndo niligharamia. Ngoma ya tatu tena bosi wake ndo anaigharamia sasa, lakini nyimbo ya kwanza na ya pili, ya kwanza alifanya Juma Mboto, ya pili ni mimi mwenyewe na nguvu yangu, lakini video zote mbili Zasta ndo aligharamia. Lakini kuhusu audio ni mimi na Juma Mboto. Of course kwa sasa hivi anayefanya hizi mishi zote kugharamia audio na kila kitu na kila kitu Zasta the Boss, lakini tunamsimamia Mokizi tu kwa wawili kwa umu Afrika au tuseme Nyarugusu hapa kwetu. Tuko mimi na Moskambi wa Alexander of course.
Okay, mpaka mumsupport mpaka sasa ameshapiga ngoma ngapi akiwa chini yenu?
Bro ana nyimbo nyingi sana bado hazijatoka tu.
Bado hazijatoka.
Yaani bado hazijatoka, ana EP nzima suni atatambulisha EP.
I say.
Na ngoma ni kali bro, ngoma nzuri.
Na ngoma zake tunazijua kwamba ni za uzuri na zina ujumbe ambao unaoelimisha na inaelewesha. Ya kulingana na hilo, huenda ni nani ambaye anafanya hiyo kazi ya kuweza kufanya uandishi au kuweza kumpatia practice zile za kuweza kuimba ili awe anajifua vizuri? Huenda ni nani vile?
Yaani kuimba na kufanya vizuri.
Yes, na kuandika yale maneno au anaandika peke yake?
Yeye ni msanii. Anapokuwa msanii lazima ana vipaji viwili. Cha kwanza awe na melody, cha pili awe na kiwi anaandika. Of course ni msanii ambaye anaandika lakini tunamkosoaga. Sisi ni wakosoa, tunamkosoaga tu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu. Kasoro kuna maneno ambayo anakoseaga tunamuelekeza hivyo. Lakini ana uwezo wa kuandika.
Ana uwezo wa kuandika.
Yeah.
So tukiangalia kama unasema kwamba ana uwezo wa kuandika na tukizingatia founder ni mtu ambaye haandiki mara nyingi, anaandikiwa. Sasa Dogo akiwa anaandika peke yake na anafanya ujumbe ambao ni mzuri, ingali wewe unakosoa ule ujumbe, ina maana Dogo tukiangalia kwa haraka haraka ni mtu ambaye ana upande mwingine tunaweza tukasema anapiga goli kwa founder, tofauti na ile kuwa na brand founder, lakini Dogo anaweza kidogo.
Yaani dogo anaweza kusema kweli, lakini unajua hakunaga sehemu ambapo kumekosa matatizo na changamoto bro. Matatizo yapo madogo madogo kwake ambayo tunamrekebisha. Anapokosea kuandika kitu fulani, sisi lazima tumrekebishe, lakini huwa anaandika mwenyewe hivyo.
Okay, hivi ni changamoto gani ambazo umeshazipata kulingana na kumsimamia Dogo mpaka sasa?
Wa changamoto ni nyingi, unajua yule bado mdogo, unajua tena kusimamia mtoto mdogo bana inakuwaga yani kuna kuwaga ni shida tu. Atafanya kitu hiki cha utoto utoto mwenyewe utasema ah, wewe kitakukwaza kama mkubwa, na wakati wewe unamchukulia kivingine, lakini wewe kinakukwaza. Umeona? Hizo ndio changamoto ambazo zinakuwa huko, kwa sababu yule ni mtoto, anaweza ona kitu hiki, labda anaweza kuona watu wako wengi wanaongozana sehemu, labda kuna sherehe, utakuta naye anaunga anaenda. Na akiwa kama msanii, yani msanii ni brand bro.
Akiwa kama msanii. Yeah.
Msanii ni brand, au sio?
Ndio.
Kama ni brand, msanii anabidi atulie sehemu moja. Kwa hiyo changamoto zake ndio hizo, kuto kutulia tu basi.
Okay, kulingana na hilo pia Dogo ashawahi kufanya kitu ambacho ni surprise kwako, ulikuwa utegemea anaweza akafanya kitu kikubwa, alafu akaja kukifanya ukaja kustuka kama surprise?
Of course, of course, of course, nimeshashtuka viko vingi kwa ngoma hii ambayo iko inafuata kutoka hii nyimbo ya My Life. Ya nani ya Dear God. Dear God nyimbo ambayo imetoka sasa hivi. Kutoka nyimbo kuna surprise alinifanyia kubwa sana ambayo mimi sikuamini. Then ilinifurahisha sana. Kwa hiyo watu wakae tu chonjo, kuna kazi ambayo aliandaa, alifanya kitu ambacho mimi sikutarajia atafanya mtoto kama yule. Yeah, of course, watu tukae na tusubirie tu.
Ya, kulingana na hilo unaweza ukaambia kitu gani mashabiki wa Mbavu TV pamoja na mashabiki wa Morkiss?
Mashabiki wa Mbavu TV waendelee tu kufuatilia Mbavu TV kwa update zote zinazokuja, kwa sababu leo niko hapa, kesho mtamtafuta Mokiz, mtafanya naye exclusive. Of course mtamsikia Mokiz ataongea kitu gani. Pia na wasanii wengine pia. Mnaweza kufanya naye kitu na watu wakafuatilia wakaona ni nini kinaendelea kupitia Mbavu TV. Pia mashabiki wa Mokiz, wewe wavumilivu, kazi ni nyingi sana. Na pia waendelee kumsikiza na kumsupport, pia kushare link yake mbalimbali ya page kama WhatsApp, Facebook, Instagram. Utakuwa umetisha sana kwa sababu tunamsupport mdogo wetu. Yeye ni mdogo wetu. Ya, tumuonyeshe ushirikiano kama tulivyoonyesha ushirikiano kwa mdogo wetu wa kwanza. Hivyo.
Okay, hiyo hapo ni sauti ya Cheche TZ akiwa kama producer na ni support ambaye ana supporter ambaye ana support Dogo Mokiss mpaka amefikia kwenye viwango vya sasa. Mnamsikia, mnafurahia mziki wake, ni Cheche TZ. Na big up sana kwa Cheche TZ akiwemo Amos Kambi ambaye ni masupporter ambao ni wawili wanaosupporti Dogo Mokiss. Hii ni Mbavu TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na MJR Brand akiwemo nyuma kamera ni Mchina Mweusi. Bye bye.